A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Hadithi yetu ya leo inasema, an Abi Ishaqa al-Hamadani qal kharaja Ali ibn Abi Talib fi awwal laylatin min Ramadan wal qanadil tazharu wa kitab Allahi yutla fil masajid faqala nawwara Allahu laka ya ibn al-Khattabi fi qabrika kama nawwarta masajid Allahi bil Qur'an. Kanzul Ummal. Wa akhraja al-Khatib fi amalihi an Abi Ishaq al-Hamadani wa Ibn Asakir an Ismail bin Ziyad bimaana. Imepokelewa kutoka kwa Ishaq al-Hamadani kwamba alitoka Ali ibn Abi Talib, Allah awe radhi naye, usiku wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku taa zimewaka na kung'aa kila sehemu, na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinasomwa katika misikiti mbalimbali. Akasema Ali radhiyallahu anhu akimwombea dua Umar ibn al-Khattab akisema, Allah atie mwangaza, atie nuru kaburi yako ewe Ibn al-Khattab, kama ulivotia mwangaza au ulivotia nuru misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kisomo cha Qur'ani. Hii hadithi imo katika Kanzul Ummal cha Al-Muttaqi Al-Hindi na pia imeandikwa na Al-Khatib Al-Baghdadi katika kitabu chake Amali kutoka kwa Abi Ishaq, na Ibn Asakir pia ameisimulia kutoka kwa Ismail bin Ziyad kwa maana hiyo hiyo. Hapa tunaona Ali bin Abi Talib akimsifu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwa kurudisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya watu kuswali kwa jamaa swala ya Taraweh, na watu wakaihuisha hiyo swala ya Taraweh katika misikiti mbalimbali. Taa zinawaka katika misikiti mbalimbali, Qur'ani, sauti ya kisomo inasikika kutoka katika misikiti mbalimbali. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib akamwombea dua Umar ibn al-Khattab akisema ya kwamba Mwenyezi Mungu aitie nuru kaburi lake Umar ibn al-Khattab. Kwa sababu gani? Kwa sababu Umar alileta Waislamu katika zama zake kuwakusanya kwa kisomo kimoja na kuswali kwa jamaa swala ya Taraweh badala ya kuswali kila mmoja na yake ama kila kundi kuswali kivyake. Jambo hilo lilimfurahisha Ali bin Abi Talib katika zama zake, katika hadithi iliyotangulia, akiweka pia wanaume na imamu wao akiwaswalisha na wanawake akawatengea imamu wao akawa anawaswalisha. Kwa hivyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyohuishwa na ni sunna ya makhalifa wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokelewa katika vitabu hivi ambavyo tumevisema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.